Judges 7. Are you there? Verse 17 to 22.
Yes.
Read. Pastor Kathy, read King James if you have old King James.
And he said unto them, Look on me and do likewise.
And he said to them, "Look on me and do likewise.
Behold, when I come to the outside of the camp,
Behold, I'm coming to the outside of the camp."
it shall be that as I do, so shall you do.
Wanaenda kwa kambi ya Wamidiani. Ha? Wanaenda kwa kambi ya maadui, kambi ya Mamidiani. Ha?
Yes.
Ni kionjo ya Easter.
Ni kionjo ya Easter.
Ha?
Ni kweli.
Yes.
Tunachukua neema, tunachukua imani, tunachukua damu ya Yesu, tunanyenyekea, tunavaa neema, tunavaa roho wa Bwana, tunaenda kwa kambi ya adui kudai na kuchukua vitu zetu.
Yes. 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 Yes.
Zile za adui tunamwachia, na za mapepo tunawaachia, na za wachawi tunawaachia, na za generational curses tunawaachia, lakini zetu zenye ziko huko tunachukua.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Roho Bwana aliniambia usipitishe March 31st kama kitu yako yeyote bado shetani ameishikilia.
Amen.
Come on, come on.
Yeah.
Hallelujah.
Pasaka ni tarehe 3, 4 na 5, lakini by 31st alisema you are under command from heaven.
Yes. Yes.
Ah?
Yeah.
Judges 7 7 17. Muniangalie vile nitafanya na nyinyi mfanye.
Yes.
Soma 18.
When I blow with the trumpet,
Wakati nitapiga tarumbeta kwa hii pembe,
I and all that are with me, then blow ye the trumpet,
mimi na wale wako na mimi na nyinyi pia.
then blow ye the trumpet also on every side of all the camp.
Ha? Anasema verse 19, it was just after midnight, after the changing of the guard, when Gideon and the 100 men with him reached the edge of the Midianite camp.
Yes.
Suddenly they blew the ram's horns and they broke their clay jars.
Yes. Yes. Yes.
Then all the three groups blew their horns and broke their jars. They held the blazing torches in their left hands and the horns in their right hands. And they all shouted.
Right, hallelujah.
Huh? They cried, "The sword of the Lord
Sword of the Lord, the sword of the Lord, sword of
Yes.
and the sword of Gideon."
Yes.
21. Each man stood at his position around the camp, and they watched as all the Midianites rushed around in a panic, shouting as they ran to escape.
Yes. Yes. Yes.
22. When the 300 Israelites blew their ram's trumpets, the Lord caused the warriors in the camp of the enemy to fight against each other with their swords.
Trumpet. Set every man's sword to the Lord.
Bwana abariki neno.
Amen.
Hebu niseme kidogo juu ni andiko mnajua na nyinyi watumishi na ni watu wa neno. Hebu niseme kidogo kuhusu the sword of Gideon.
Yes.
The sword Hallelujah.
Of Gideon.
Hallelujah.
Amen.
Wengine wenu maybe tangu tukutane nimewahi kuwekea Bible kwa kichwa ama kwa kifua ama kwa bega na nikasema the sword of Gideon. The sword of Gideon and the sword of Aquila, the sword of Lifami. You can put your name there.
Mm.
Huh?
Mm.
Kama uko na revelation, you can put your name there. Walisema the sword of the Lord and the sword of ama
The Lord. Gideon. Yes.
wacha nijaribu hapa. Let me try it. Walisema the sword of the Lord na wakasema tena the sword of Gideon.
Lord. Gideon.
So after umepatia the Lord his due, you can put your name under the Lord.
Mm. Mm.
Si yeye ndio mwavuli wako?
Mm.
Yes.
Ama
Yes.
the sword of Gideon.
Gideon.
Kama Hata nimefunga my Bible. Gideon, tuhubiri pamoja sasa.
Yeah.
Ha? Tuhubiri pamoja. Gideon
Amejificha.
amejificha, anasiaga
Ngano.
kwa sababu Wamidiani wamewakalia. Ha? What? Haki kama uko hapa na hujawahi teswa hapo na adui, ubarikiwe. Pia tukitoka wote tutapiga mstari utuwekee mkono, hata hiyo baraka yako pia tunaitaka. Kama uko kwa hii mkutano na hujawahi teswa na adui. Yaani Wamidiani wamelalia. These Israelites wako na covenant na Jehova.
Yes.
Hawa ni wako na agano na Jehova.
Yes.
Mungu aliyeumba mbingu na dunia aliwakomboa kwa mkono wa ajabu kutoka Misri, akafanya njia kati ya bahari ya Shamu, akawawekea pillar by day, cloud by day na pillar of fire by night. For 40 years akawalisha chakula cha malaika. Hawa ndio wale adui wenye anaabudu devil worshippers wamewakalia mpaka mtu akivuna
Yes.
wanamfuata mpaka nyumbani, wanamnyang'anya mavuno ya
Yeah.
wasipoiba ikiwa kwa shamba, wanamfuata nyumbani.
Kwa shamba.
So Gideon amejificha.
Amejificha.
Rosailo hoko Mwalanda.
Hallelujah.
Si ningeanza hii injili saa 3 asubuhi. Amejificha, anasiaga ngano, Wafilisti wasimuone, wamnyang'anye.
Wamnyang'anye.
Wafilisti wa Midiani wakimuona, siku hiyo hakuna saa, hakuna saa.
Sapa.
Naye malaika wa Bwana anatokezea.
Yes.
Gideon, mighty man of valor, the Lord God is with you.
Hmm?
Rise up, go in this your strength and deliver my people.
Yes.
Hallelujah.
Gideon anasema, Bwana Angel, wale watu wote ulikuwa ukitokezea wanaanguka chini, wanazirai malaika amekuja. Mimi am not one of them.
Them.
Angel, mimi utaenda pole pole, usikuje na hiyo speed.
Pole pole.
Hata stool ndio hii, chukua ufanye nini?
Ukae.
Na mimi nikalia hii jiwe, niko na maswali.
Maswali.
Kama Mungu ako pamoja na wapi ile miujiza walisema alifanyia mababa zetu?
Nasi.
Tumechoka. Ha? Ha?
Yeah.
Tumesikia tu kwa babu zetu.
Yes.
Miujiza za Mungu hatuzioni.
Yeah.
Na unaniambia Mungu ako pamoja
Nasi.
na mimi najificha ili nisiage huu vile tumekaliwa na Wamidiani.
Unga. Wamidiani.
Malaika mtakatifu ni malaika mtakatifu. Wacha hizi malaika, watu wanasemaga malaika alinitokezea. Ha?
Yes.
Wacha hizi malaika anatokezeanga watu wanaopatia kunde waende kule tena, naambia rudini, leteni hiyo kunde, chukueni hii cabbage. Malaika wa kweli, malaika wa kweli anarudia. Oh, this was during clapping. Malaika wa kweli anarudia tangu asubuhi, ukitaka mkae naye mpaka jioni, anarudia tu hii wimbo moja ile alipewa.
Yeah.
Hiyo tu.
Wewe mighty man of valor, go in this your strength and deliver the people of God.
You are a mighty man of valor. Your life. Deliver the Israelites out of the Midianites.
Na mimi Gideon nakwambia huyo Mungu unasema ako na sisi, ako na sisi wa mbona hatuoni miujiza?
Na sisi. Wapi?
You know, I'm trying to say something and most of you think that okay, tumesikia, but my spirit is like saying, say it again, maybe three people will hear.
Yeah. Yeah.
The more Gideon keeps saying, wapi huyo Mungu wa miujiza, the more the angel says, nakwambia
Yeah.
You are a mighty man.
you are a mighty man of valor.
Hallelujah. Hallelujah.
Naamuka in this power, go and save God's people.
Hallelujah. Yeah. Oh yes, oh yes. Oh yes.
Gideon wimbo yake ako na verse
Mbele.
Nahubirianga nayo saa ingine. Gideon wimbo yake ako na verse 2. Sasa Gideon anaanza verse 2.
Oh yeah.
Now mimi natoka kwa smallest tribe. Na hiyo tribe natoka from the smallest clan. Na hiyo clan natoka from the smallest family. Na hiyo family yetu I am the smallest. Sasa unasemaje mimi I am a mighty man of valor? Malaika wimbo yake ni moja. Hata umkalishe 3 months. A true angel is a true angel.
Hey.
You know, I'm trying to say something.
Yeah.
I wish I could reveal that I'm trying to say a true man of God is a true man of God. He has a word from the Lord.
Oh yes.
Anarudia.
Yeah.
Gideon. Satiliama lotoile baranteva. Hata watu watatu wakisikia their life will never be the same. Gideon, you are walking in the flesh.
Yes.
Kuokoka ndio umeokoka. Kujazwa ndio umejazwa. Uzima wa milele uko nao. Lakini unatumia macho ya kimwili sana. We walk by faith and not by sight. Wewe umekaa kimwili na mimi nimekaa kimbingu, na kuambia vile unaonwa na Baba.
Amen.
Anakuona through the blood of Jesus. Someone is receiving it. Someone is receiving it. Nasikia I'm receiving strength. Nasikia I'm receiving heavenly help in this word from above. Malaika hakuchange. According to heaven, you are a mighty man. Sasa mimi ni mighty man or a woman aje, ha? Na jirani yangu ananiongelesha matope.
Matope.
Mimi nimebarikiwaje na school fees ya hii term sijamaliza?
Sijamaliza.
Ha? But when you know that you are blessed, inafika saa unaanza kuongelesha hali, unaiambia I know who I am.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
I know who I am.
I know who I am.
Ambia jirani yako I know who I am.
I know
Mwambie I was once darkness.
I was once darkness.
I am now light.
I am now light.
Tafutako jirani mwingine, wachana na huyu, tafuta mwenye amechangamka kuliko huyu wa kwanza. Mwambie my sins are forgiven. Mwambie I'm free from the curse. Mwambie I am accepted in the beloved. Mwambie Christ died for me, but also I died with him. I was buried with him. I was raised with him. I ascended with him. Even as you see me here, in my spirit, I am seated with Christ in heavenly places. That's who you are. The angel, ama nimeenda sana. The angel is trying to tell Gideon who he is in the spirit.
Yes.
Mwenye anasikia kwa hakika isiyo mazoea ainuliwe sana.
Amen.
That the angel is saying, tukienda na unajificha na hii unga kwa ajili ya Wamidiani, which is true, but there is another truth.
Yes.
Can we get a second witness?
Yes.
Can we get a man of God to help Paul? Can we bring Apostle Peter to the podium?
Yes.
Can we give Apostle Peter half a minute? Tupatie Apostle Peter half a minute.
Yes.
Open your ears and your hearts. You are a royal priesthood. Meaning you are kings and priests.
Yeah.
Yaani nyinyi ni wafalme na nyinyi ni makuu. First Peter chapter 2 verse 9. First Peter chapter 2 verse 9. Wacha hizi maandiko nyingi unajua, wachana nazo, chukua First Peter chapter 2 verse 9. Hii maandiko nyingi unajua itakusaidia hii miaka yote. Na maandiko nyingi mimi najua haitanisaidia. Naenda kuweka maandiko nyingi kando. Kae wacha kunisumbua. I want to take 3 or 4 scriptures zenye zinaenda kunisaidia. Nataka my life change.
Yeah.
Mpaka wenye hawaniheshimu kama mhubiri wasema pa, itabidi tumheshimu tu vile Mungu wake amembariki.
Yes, sir. Amen.
First Peter chapter 2 verse 9. You are a royal priesthood. Ninyi ni kuhani ya kifalme.
Yes, Lord. Yes.
You are higher than your ID. Iko kitu ya ujinga na upumbavu kwa handbag ya wamama na kwa mifuko na wallet ya wanaume inasema I am a Luhya, Atiriki from Kaimosi. That is in the flesh. Let me tell you the real me. First Peter chapter 2 verse 9. You are a royal priesthood. You are a chosen generation. You are a holy nation. You are a peculiar people to show forth the praises. That is who you are. That is who you are. That is who you are. That is who we are. That is who I am.
Amen.
The sword of Gideon. It is not a sword. It is his calling. It is his mandate. It is his anointing. The sword of Gideon. Tumesoma verses. Gideon chapter 7. Tumesoma 17 to 20. Is there any place umeona hapo Gideon carrying a sword? Is there any place? Is there any place? Nauliza ili wale wasomi wa Biblia, according to Judges chapter 6, story ya Gideon inaanzia chapter 6, chapter 7, chapter 8. Is there anywhere umeona Gideon carrying a sword?
No.
Why am I calling the message the sword of Gideon? And the Bible said, muniangalie vile nitafanya na nyinyi mfanye. Ikifika mahali ya kushout the highest climax crescendo, mshout mtu akiwa Kiserian asikie mkiwa hapa, na mseme upanga wa Bwana na upanga wa Gideon, the sword of the Lord and the sword of Gideon.
Yes. Yes. Yes.
Na hakuna mahali in the entire place, hakuna mahali Gideon amebeba a sword, lakini amebeba an anointing.
Yes. Yes.
Anasema tunaenda, akaambia kijana, twende kwa kambi tunyemelee usiku tuone tunaweza tukasikia nini. Wakapata kambi ya adui, majeshi wamelala, lakini majeshi wawili wanaongeleshana. Mmoja anaambia mwingine vile aliota, na yule mwingine anamtafsiria, si ndoto yako inamaanisha huyo Gideon na wale watu wachache ako nao, Mungu wao wa Israeli ameshawapatia ushindi.
Yes.
Before tuahirishe hii mkutano, can I tell anyone who will receive it that hata kwa kambi ya adui wamejua God is with you.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata mapepo inayopigana na wewe sasa leo imejua that God is on your side.
Amen.
Hata mapepo ambayo inajaribu kufunga njia zako, ukisikiliza ndoto yao usiku wa manane, wanaambiana God has done it for you.
Amen.
It is only a matter of time the victory is going to be seen.
Amen.
It will be seen by the whole world.
Amen.
Hallelujah.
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 Asanteni kungoja. Na asanteni kukaa.
Amen.
Na asanteni kunyenyekea. No matter what. In spite of what. Asanteni sana. Anasema twende ha?
Adui.
Wakati ha? Wakati vile nitafanya mfanye.
Fanyeni. Yeah.
Ha? Mkiona nimepiga tarumbeta mpige.
Mpige. Yeah.
Mkiona nimefanya nini mfanye. 300 men. Aki when God calls a people. 300 men. Yani nani aliwekanga pembe za kuwa tarumbeta?
Yaani maramu ngapi waliuawa kwa ajili ya kazi ya Mungu yenye inaenda kuja hapo mbeleni. There was enough trumpets for everyone. Somebody blow your trumpet. Somebody blow your trumpet. Come on, church. Nikivunja hii kinyungu na nyinyi mvunje yenu.
Yes.
Ha? Hapo ndani kuna light. Kumbe si kila mtu ako na trumpet, pia kila mtu ako na torch. Nikivunja hii kinyungu. That's why we need to pray for the pastor. Because watu watapata kuishi maisha ya utakatifu ni ngumu sana kama pastor hajafunguliwa kuishi maisha ya utakatifu.
Yes.
Ama? Am I right?
Yes.
Watumishi wa Mungu, am I right?
Yes.
Kama akibishop mwenyewe amelemewa, tutaponaje? Ha? Nauliza kama senior pastor. Ha?
Yes.
Unajua ni saa tu ya kukutana msalabani wote. Tukutane Kalvari.
Calvary.
Haleluya. Tuitishe damu ya Mwokozi, kijito cha utaka.
Utakaso.
Haleluya.
Yes.
Ama juu huyu akitetea ulevi.
Yes.
Ha? I wish I can preach like Jaredaquila. Huyu akitetea ulevi na huyu naye anatetea wivu, na huyu naye anatetea masenge, na huyu naye anatetea wizi, na huyu naye anatetea kupora watu pesa yao na mali yao. The church will not see revival.
Ni kweli.
Huh?
Yes.
We have this heavenly treasure in an earthen vessel. So hii kuvunja hii nyungu, it is a work of breaking down the power of the flesh. Huh? Hii kuvunja hii nyungu ni kusema hii nyungu imefunikia light yenye inafaa iangaze watu waone mwanga, na it is time sasa hii nyungu ilikuwa inajifanya kuna upepo, so imefunikia hii mshumaa isizime, lakini upepo sasa imeenda, kazi ya nyungu sasa ni saa ya kuvunja nyungu, tukutane Calvary, si ndio?
Yeah.
Ati hii dunia hakuna mtu perfect. Unajua inatumika kila mtu kufuga dhambi.
Ni kweli.
Ama ulidhani nitakaa kabla sijasema hivi? Yaani hakuna mtu perfect, which is true. Kwa hivyo tukutane tu hapo Calvary, kila mtu aoshwe yake.
Hallelujah.
Ama hata maombi ya kwanza isiwe my wife, ikuwe tu Lord touch me. Ama na wewe mama tukuombee nini? My husband. Na wewe my husband. Na wewe my husband. Ya kwanza ikuwe tu mimi kwanza, mimi nioshwe. Haleluya. Pastor Gassin alisema hatuokokangi, unaokolewa wewe na mimi naokolewa. Then when we come together tumeokolewa. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
When I break my nyungu, break yours. Hallelujah. Niombeeni wapendwa. I'm coming to this Pasaka na nyungu yenye imevunjwa. Na the key is Galatians 2:20. Huh? Huh? That you are who God says you are. Your first victory is to accept. I might have gone there. I might have done that. I might have said that. Huh? Hallelujah. Hallelujah. So shall Bahasata. Hallelujah.
Hallelujah.
You were once darkness, but now you are light. You were a sinner, but now you are forgiven.
Yes. Amen.
Ulikuwa na laana ya vizazi vinne, but Christ has redeemed you from the curse.
Receive it by faith.
Yes.
You are a mighty man of God.
Of valor.
Hallelujah.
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 Okay, if God is with us, I'm just repeating. If God is where are the me?
With us. The miracles.
The angel is like, no, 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 no. You are approaching it the wrong way.
Yeah.
The right way is first to receive who you are.
Yeah. Who I am.
Mungu amesema you are a mighty man of God.
Of valor.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sitauliza watu wainue mikono. Sitauliza, wacha niheshimu tu madhabahu na niheshimu hii time. But I have made up my mind that in Christ Jesus I am blessed. I have made up my mind 100% that I am accepted in the beloved.
I am accepted in the beloved.
Amen. You were once bound, but now you are free.
Yes.
You once were under generational curses, but now Christ has redeemed you from the curse of the law. God told me, not only Lifami, but the body of Christ all over the world, wale watapokea hilo neno. Kwa sio sisi peke yetu tunahubiri, kuna wengine pia wanahubiri. Wale watapokea hilo neno, Roho Mungu atatuma freedom na manifestation ya all Abrahamic blessing in their lives.
Amen.
Na itawafuata na watoto wao mpaka wajukuu na vitukuu.
Amen. Hallelujah.
You are a mighty man. No, mi niko tu hapa struggling na hii dhambi na mi sitaki kudanganya Mungu. Now, that may be true in the natural, but now that's not walking by faith.
It's not walking by faith.
That's walking by sight. Walking by faith is that when Christ died, your sins were forgiven.
My sins were forgiven.
I don't know whether the church can take it. I pray the church can take it.
Yes, yes.
Holy Spirit, help us. When Christ died, he didn't just die, you also died.
Oh, yeah.
Romans 6:6, knowing this, that your old man was crucified with him.
Yes. Reckon yourself. Yes.
Romans 6:6, knowing this.
That your old man.
May someone know it by the Spirit.
Yeah.
No, mkijua hii, mtu wenu wa kale alisulubiwa na yeye. When he died, you died. Goliath akasema, huh? Pastor, Goliath akasema, kama ninyi ni Waisraeli tosha na mko na Mungu wa kutosha na mko na agano na huyo Mungu, inueni mtu. 1 Samuel 17. Akinishinda, automatically sisi Philistines will be your slaves.
Yes.
Na mimi nikishinda huyo mtu, automatically nyinyi Waisraeli mtakuwa our slaves.
Yeah. Slaves, yeah.
The power of substitution.
Yes.
Eh?
Yes.
Yaani wewe ukishinda, sisi wote tumeshinda. Na si lazima sisi wote tuje kupigana hiyo vita na tukusaidia kuua huyo Goliath.
Hiyo vita. Goliath.
Wewe tu ukimuua, sisi wenye tuko upande wako automatically tunashirikishwa hiyo ushindi.
Yes.
Romans chapter 5 verse 17. For those who have received
The gift of righteousness
the gift of righteousness
and the abundance of grace.
and the free gift of righteousness and the abundance of grace, they rule in life.
Abundance of grace, they shall reign in life in Christ Jesus.
Wale unapokea kipawa cha haki cha bure na wanaopokea neema kwa wingi wanatawala hata katika hii maisha kupitia Kristo. That is your portion.
Amen.
That's your portion. It shall come to pass, Obadiah 17, on Mount Zion there shall be deliverance and there shall be holiness.
Zion. Deliverance and holiness.
Now, that deliverance and holiness cannot come until people receive Galatians 2:20.
Yes.
The deliverance is not coming because we are going somewhere to go to be delivered.
Yes.
But the deliverance is coming because the blockage in our mind is being removed, that when Christ died, I became free.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah. My God.
I became free.
Pray.
When he died, I became righteous. When he died, I became forgiven.
Forgiven.
When he died, I became justified. When he died, I became blessed.
Blessed.
Now, if I can locate or someone else can locate sin in my life, then I am going to walk by faith, not by sight. And I'm going to speak to whatever I am fighting with and say, I am not fighting for victory, I am fighting from victory.
I'm fighting from victory. Not for.
Huh?
Not for.
Can I come again?
Yes. The context is clear.
Now, huh?
Hey. Put things in perspective.
Isaiah 10:27, and it shall come to pass that because of the anointing, the yoke shall be destroyed from the burden will be removed from your shoulders, and the yoke will be destroyed from your neck.
It shall come to pass because of the anointing, the yoke shall be destroyed. Destroyed, the burden shall be removed. Hallelujah. From the shoulders. It shall be destroyed because of the anointing.
Now, in other versions, it says, mwenye aliweka hiyo nira, aliangalia uko na kashingo kadogo, kwa hivyo asiwaste chuma yake.
Yeah. Yeah. Kadogo. Yeah, akaweka kadogo.
So akapima chuma kulingana na shingo
Kadogo.
Shingo yangu.
yako, kumbe wewe ukaendelea kukula neno.
Unaona?
So the Bible, other versions, NIV inasema, because you will grow fat, one day hiyo chain by itself will be outgrown.
Neema ya Mungu. I will grow fat. One day I will outgrow. I'm going to outgrow that.
It will have no option but to pass on its own.
I have outgrown. I am. It must pass.
So the more you feed on the crucified word, that
Mighty name of Jesus.
Oh, yes.
Christ is my life, I am crucified with him, I am forgiven in him, I am a mighty man of valor, I am rich, I am blessed, I am accepted in the beloved, I am anointed, I am highly favored, I am a royal priesthood.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
That word is making you in the spirit to grow fat. And one of these days, how I pray today is that beginning, that one of these days that yoke, because of the fatness, King James says because of the anointing.
Amen. Yeah. Yeah.
Other versions say because you will grow big in the spirit, and walikuwa wamepima kashingo yako ni ndogo, it will just go break and it will fall by the wayside.
Come on. Glory.
We are going to have a remnant victorious church.
Amen. Amen.
While we are bothered with if God is with us, where are the miracles?
Bothered. God is with us. Why? The miracles that they told us.
The angel is saying, you are the one with the miracles.
Hey, my God. You are the miracle worker.
You accept what God says you are, no matter what it looks like in the flesh.
Jesus Christ.
Huh? Huh?
Hey, my God.
Na ndio maana agano la kale ilikuwa agano ya kupinga watu.
Kweli?
Huh?
Kweli? La kale.
Agano la kale ilikuwa agano ya kupinga watu.
Kupinga watu.
Deacon John, I'm amazed that you are with me on this one. Agano la kale ilikuwa lazima ikutafutie kitu ya kudisqualify.
Kudisqualify.
Hata useme mimi I am a Jew and I am of the tribe of Levi, sisi ndio makuhani. Tena agano inasema na kama jicho moja haioni vizuri, you are disqualified.
Makuhani.
Na kama uko na hunchback, you are disqualified.
Disqualify.
Na kama mguu mmoja ni kilema, you are disqualified.
Qualify.
Yani disqualifications za old covenant ujaribu kuziruka zote mpaka moja siku moja itakupata.
Ya kukudisqualify. But in the new covenant, you are accepted in the beloved.
I am accepted.
Ephesians chapter 1 verse 6, you are accepted in the beloved. You are accepted.
I am accepted.
You are a royal priesthood.
I am a royal priesthood.
Do you receive that?
Yeah.
You are a holy nation.
I receive it. I am a holy nation.
Do you receive that?
Yeah.
You were once darkness, but now you are light. Do you receive that?
I receive
Christ has redeemed you from the curse. He himself being made a curse for you, as it was written, cursed is everyone who hangs on the tree, so that you who was born a Gentile might
being made a curse for me. Is everyone that hangs on a tree, so that a Gentile might receive the blessing of Abraham.
receive the blessing of Father Abraham and might receive the Spirit, the promise of the Spirit by faith.
Abraham receive the promise of the Spirit by faith.
Itakaa ni kama ni urongo, itakaa kama ni politics, ha? Itakaa kama ni porojo, but for those receiving it, the Holy Spirit is going to manifest. Na ninajua ameshaanza in your life and in mine, but there is another level he's going to manifest the righteousness of above and the blessings of Father Abraham.
Glory.
You will be blessed until one day God will tell you now, not only are you blessed mpaka wenye macho wanaona, but I'm now going to work for the blessing to overtake you.
Amen.
Hallelujah, I receive.
He has planned not just to bless you, but for the blessing to overtake you. And he has planned not for you just to be blessed, but for you to become a blessing.
Amen.
Glory.
Ama? Na aligawa, aligawa. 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 Njoroge, kuja hapa. Wewe nimekupatia urefu. Alot, kuja hapa. Wewe nimekupatia urembo. To be the most beautiful in the whole East Africa. Onyango, kuja hapa. Eh? Wafula, kuja hapa. Wewe nimekugawia pesa. Nani, kuja hapa. Maina, wewe nimekupatia magari. Hey, Kiprono, kuja hapa. Wewe nimekupatia mashamba. Aquila, kuja hapa. Wewe nimekupatia the anointed word. I've given you the best. Aligawa. Aligawa, ni kila mtu ajue niligawiwa nini. Aligawa. But with the time, hiyo neno is going to manifest hizo baraka zingine zote.
Amen.
Yes, it's going to manifest hizo baraka zingine zote.
Hallelujah.
Yes.
Lifami, have given you the word.
Yeah. You have given us the word, the inheritance.
Isaac, hallelujah.
The inheritance.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus. The sword.
The sword of Gideon.
And there is no physical sword in the entire story.
Sword.
Uh-huh.
There is a trumpet, there is a torch, and there is a pot, a pitcher holding the torch.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
When I break the nyungu, na nyinyi mvunje zenu.
Break it. Yeah.
Hiyo light sasa ione, isiwahi fichwa tena.
Ionekane. Kuwe release.
Watu waone hiyo mwanga.
Yeah.
Amen.
Wakati hiyo light inashine, hii mkono ingine ichukue trumpet,
Shine.
Trumpet.
Trumpet.
blow the victory. Huh? Blow the ushindi yenye tangu dunia ianze haijawahi tokea ushindi kama hii.
The victory.
Hiyo ya kwamba hawakupakwa wachukue visu wapigane na adui, bali walipo blow the trumpet, adui wote waliamuka wakaanza kuuana karibu 90%, na wale 10% wakakimbia wakikimbizwa, because the Lord had come physically to manifest the victory that the sword of Gideon is not a physical sword like ya David.
Kama hiyo. The trumpet. Wao kwa wenyewe. Yes.
But the sword of Gideon is the anointing to receive. I am who God says I am, even if in the natural The situation does not look like what the angel is saying is true.
Uh-huh.
Kwa kunyenyekea na kwa kuheshimu, kwa taadhima zote kabisa mbele za Roho Mtakatifu anayeona mahali mwanadamu haoni. May you receive that you are a mighty servant of God.
Amen.
May you receive that you are loved in heaven and you are valued and you are highly blessed.
Amen.
And as you receive it, may the Holy Spirit move in your life and in your house and in your children to manifest the blessing in every area of life.
Amen. Glory.
Hallelujah.
Hallelujah.